Tusikosee kuwa na uhuru wa mawazo, tusikosee kuwa na uhuru wa kitaaluma kwa kusikiliza watu wanaoitwa wachambuzi wa mambo. Maana hapo mara kadhaa swali lako umetaja watu wanaoitwa wachambuzi wa mambo. Wachambuzi wa mambo ni kina nani? Wana utaalamu gani? Yaani mtu kwa mfano mmoja tu anaibuka anasema, kwa mfano leo nilikuwa nasoma magazeti ya asubuhi. Wagombea wa upinzani wote wamekatwa kwenye uchaguzi wa mitaa. Ukiuliza ni nani, utaambiwa kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo. Si ndio? Watu wanaofuatilia masuala ya uchaguzi. Nenda kwenye facts. Tuna vitongoji zaidi ya 64,000. Nikikuuliza katika 64 wangapi wamekatwa? Wangapi waligombea kwa maana ya kupeleka fomu? Wangapi walijitoa? Lakini ukiuliza wachambuzi wa mambo wanakwambia sarakasi. Watakwambia yani hakufai kabisa, wamekatwa wote. Kwa hiyo ndugu yangu, tuachane na watu wanaitwa wachambuzi wa mambo. Umeuliza swala la CAG. Sio CAG. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe ana masharti ya kazi yake kikatiba. Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mimi hapa, nenda kifungu cha 4 cha sheria ya huduma za na masharti yangu kuanzia sifa za kuteuliwa. Sasa rais akikukumbusha ukafanye kazi ndo anakuingilia uhuru wako wa kazi. Kwa hiyo achana na wachambuzi wa mambo. Yaani wewe mwenyewe kwanza jilizishe, na hii ni kwa waandishi wa habari wote. Tuache habari za alisema, alisisitiza, si ndio? Akaongeza, akafafanua. Ndio inakupeleka huko. Yaani rais kumtaka CAG akafanye kazi yake ya ukaguzi ambayo ipo kwenye ibara ya 144. Hizo kazi zake CAG zipo kwenye kuanzia kifungu kile tulio watu mmebishana sana cha 6. Kwa hiyo kumwambia kafanye na usipofanya ujue tutakuondoa. Amekosea nini? Tulitaka tumwambie bwana utaenda kuangalia utakachoona, si ndio? Tunataka serikali namna hiyo? Hapana. Unapewa terms of reference za kikatiba, za kisheria. Huo ndo msingi wa nilichosema mwanzo, utawala wa sheria. Yaani hapa ndipo Watanzania wengi tunatofautiana. Yaani kila mtu anatamani sheria, anatamani utawala wa sheria. Lakini ukimwambia sasa tufuate sheria, kila mtu hataki. Sasa mimi naendelea kufundisha utawala wa sheria ni kufuata sheria. Rais anapomteua mtendaji yoyote, anateua kwa mamlaka aliyopewa. Unaweza ukaenda kwenye ibara ya 36 ya jumla au ukaenda kwenye specific law inayounda hiyo taasisi. Anapompa majukumu hatungi. Sasa niambie, kazi ya CAG sio kuaudit? Sikatumwa pale akaaudit, si ndio? Amekosea wapi? Sasa achana na watu wanaitwa wachambuzi wa mambo. Nenda mwenyewe kwenye sheria isome. Usipoelewa, maana kuna kusoma sheria na kuwa mwanasheria. Usipoelewa, walau mwahoji wataalamu wa sheria. Nimefundisha sana na nashukuru wapo walioelewa. Nimesisitiza sana, uandishi wa habari sio kuhadithiwa, sio hadithi. Kuna tofauti kati ya hadithi kwa maana ya history na story, habari. Si mnanielewa vizuri? Kuna tofauti kati ya history na story. Story inatafutwa, inachakatwa. Hauwezi story ya uchumi ukaenda kumuuliza Dr. Abbas ya kusoma uchumi. Shida yenu wanahabari, kila story wachambuzi ni wale wale. Uchumi huyo huyo, sheria huyo huyo, si ndio? Kuna mtu kawaingiza hapa mkenge kwamba oh, hii mchakato wa uhujumu uchumi kujadiliana na DPP haupo kisheria, wote mkaingia headline kubwa. Nimekuja hapa nikawatolea kwenye briefing iliyopita kifungu cha 194 capital A mpaka kwenda chini, wote mlitoa macho hapa, kwa sababu waandishi wa Tanzania tunapotosha sana umma kwenda kwa watu wanaoitwa wachambuzi wa mambo. Tusome sheria, tuzichambue, tuulize wataalamu. Mimi ndio ushauri wangu katika swali lako. Kwa hiyo viongozi wanapopewa, hata mimi nilipoteuliwa nilipewa terms za kisheria. Ukienda kwenye kifungu cha 5, mimi nina majukumu kuanzia A mpaka L. Siku napewa nikaambiwa kila jukumu ulitekeleze. Sasa utasema Dr. Abbas naye hawezi tena kuongea. Haiwezekani. Kwa hiyo ni taratibu za kisheria. Sasa kama kuna eneo limekosewa, utuambie ni sheria gani na kifungu gani. Sasa ila strong institutions.
Ndicho ambacho tumefanya miaka 4 hii. Nimezungumza hapa, kuna mambo ambayo tumewekea sheria. Kwa mfano, hauwezi ukatamka tu tunahamia Dodoma, tumetunga sheria. Tumeanzisha mamlaka mbalimbali. Kwa mfano TAKUKURU imeimarishwa, ndio maana unaiona leo inakamata wala rushwa. TAKUKURU imeokoa zaidi ya bilioni 40 ambazo zingeweza kufisadiwa na vitu kama hivi. Tumeanzisha mahakama ya mafisadi. Hatuwezi kusema tu hatuwataki mafisadi. Tumeimba hapa miaka sijui mingapi, kila mtu hataki fisadi. Ukimwambia kila mtu achukue hatua dhidi ya fisadi, kila mtu anatawanyika. Kwenye miaka 4 tumeanzisha mahakama, na pale kuna kesi zaidi ya 50 ambazo jurisdiction yake ina fall kule. Kwa hiyo ukiniuliza institutions tumezijenga, na kama kuna eneo wananchi wana maoni tupeni. Yaani serikali hii ni sikivu, tutafanyia kazi. Rais amekutana na makundi mbalimbali katika hii miaka 4, kuanzia wahariri wenyewe amekutana nao, na tarehe nazikumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2016. Amekutana na wafanyabiashara, amekutana sijui na watu wa madini, anasikiliza. Sio tu kukutana nao, anakwenda mitaani anasikiliza, mikoani kote anakopita anasikiliza kero. Hawezi kumaliza zote kusikiliza, lakini watendaji wake pia wamepewa maelekezo. Kwa hiyo taasisi zimejengwa. Sasa tunataka nini zaidi? Tutoe maoni. Tunapozungumzia haki za binadamu tunazielewa? Hii nayo ndio changamoto nyingine. Yaani tumesimama tu, haki ya binadamu ni kuandamana, imeandikwa wapi? Haki za binadamu ukienda kwenye mkataba wa kimataifa wa mwaka 66 ambao nchi zote duniani zinapaswa kuwa zilizie, na sisi tumelizia tangu miaka ya 70. International Covenant on Civil and Political Rights zimegawanyika. Kuna haki za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa. Hapa wote tukizungumzia haki ni siasa. Tumeanzisha mradi wa Rufiji, tunaajiri watu wanakwenda kufikia 12,000, si ndio? Haki ya kupata ujira inatekelezwa. Tunapojenga vituo vya afya, tunatekeleza haki ya mtu kupata afya bora. Hiyo ni haki ya binadamu. Lakini hapo wengi tunasema tuna suppress nini? Oh, watu hawajaandamana. Kwa hiyo yani haki ni kuandamana tu. Unapata elimu bure sio haki. Kwenye katiba, kwenye mifumo ya sheria watu wana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo hauwezi ukaipima leo Tanzania kwamba kwa mfano ukasema haitekelezi haki za binadamu kwa sababu kuna mtu hajaandamana. Ndio anasema kila haki na wajibu wake. Ili uandamane kuna taratibu za kukufanya uandamane. Waliozifuata wameandamana, waliokiuka hawataandamana milele. Kwa hiyo ni haki na wajibu. Mimi ukiniambia nitafakari miaka hii 4 na miaka zaidi ya 50 ya uwepo wa taifa hili linaloitwa Tanzania, sisi tumetimiza wajibu wetu kama taifa kwa muktadha kwamba tumejiunga na mikataba mingi inayolinda na kuhifadhi haki za watu. Kuanzia mkataba wa kidunia ule wa mwaka 66, Covenant on Civil and Political Rights, lakini tumejiunga na au tumeridhia mkataba wa Afrika, lakini Tanzania vile vile imejiunga na mahakama mbalimbali za dunia na za Afrika au kwenye kanda. Lakini sisi kama taifa pia tumetekeleza haki hizo kwenye katiba na kwenye sheria mbalimbali za nchi. Ndio maana kwa Tanzania tuna sheria ya mwaka 94, inaitwa ni sheria kama vile ya kudai haki zako zinapovunjwa. Inaitwa The Basic Rights and Duties Enforcement Act. Imetungwa na nchi hii na inatekelezwa. Lakini kwa sababu nini wanahabari pia tumetunga sheria ya habari. Ukisoma sheria ya habari kwenye kifungu cha 7 kwa mara ya kwanza katika historia ya uandishi wa sheria za habari Tanzania. Maana tunapozungumzia pia haki ya habari ilikuwa inazungumzwa tu. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tuna sheria ya mwaka 2016 inayotamka kwamba mwanahabari ana haki zake, na zile haki zimeainishwa kwa mfano kwa mawanda ya kukusanya habari, kwa muktadha kwamba unaweza kukusanya habari ukazuiwa kuchapisha, lakini kuna mawanda ya kukusanya habari kuwe na uhuru, kuna mawanda vile vile ya unapohariri na mpaka unaposambaza. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu wajibu wetu kama serikali kwenye hii miaka 4, tumeendelea kutekeleza yale ambayo nchi yetu iliridhia nyuma yetu huko, lakini na sisi kwenye hii miaka 4 tumetunga baadhi ya sheria ambazo zinaendelea kulinda haki. Sasa kwenye wajibu ndo kuna changamoto. Siku zote nimekuwa nikisema haiwezekani ukasema una haki ya kuishi ukasema leo unaamua kwenda kuishi kwa Dr. Abbas.
Yaani si ndio haki ya kuishi? Haki haziko hivyo. Kwa kila haki na ukomo wake. Kwa hiyo nafahamu pamekuwa na mjadala, kuna wakati fulani hatua zinachukuliwa, kuna wakati mabalozi wote kadhaa wametwiti. Kuna mwandishi alikamatwa hapa kwa mfano. Watu wakatwiti, oh, inakuwaje mwandishi anakamatwa? Sasa ukienda kwenye haki na wajibu, ukikosea, si sheria inafanya kazi yake? Kuna wakulima wanakamatwa, kuna wahasibu wanakamatwa. Kwa hiyo wakati fulani mjadala huu wa haki za binadamu unaweza ukasema umekuwa misplaced kabisa. Yaani watu wanajadili mambo ambayo mtu anasema haki zitekelezwe, lakini zikitekelezwa ule wajibu hataki kuusikia. Tunafuata utawala wa sheria, na msingi mmoja wa haki za binadamu ni kufuata utawala wa sheria, kwamba sheria zifuatwe. Na ukimsoma mtaalamu mmoja wa masuala ya sheria anaitwa Albert Venn Dicey, alisema kanuni ya kwanza ya kitu kinachoitwa rule of law au utawala wa sheria ni kufuata sheria. Kwa hiyo ukiiba ukakamatwa, huwezi kusema haki za binadamu, kwa sababu usingeiba alafu ukakamatwa ndio ungesema sasa haki zinaingiliwa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa tathmini yangu, sisi tumeendelea na tutaendelea kutekeleza wajibu wetu. Tukiendelea kukosea, ndio maana Tanzania imelizia mikataba ya kimataifa. Unaruhusiwa kushtaki kwenye mahakama za Tanzania, unaruhusiwa kushtaki kwenye mahakama za kikanda Afrika na kwingineko.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.